Kwa ajili yangu, kwa ajili ya injili juu, amini injili, huyu atajisalimisha. Kwa kuwa inamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Maana alizungumza kwa uchungu, kwa sababu watu ambao walikuwa wamekuja kumsikiliza, aliwatazama akaona kwamba watu wanaangamia wakitafuta vitu, lakini hawaangamii wakitafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aliona watu wanaangamia wakitafuta vile watakavyokula, watu wanaangamia wakitafuta vile watakavyovaa, watu wanaangamia wakisafiri kwenda kufanya mambo yao kuhusu maisha yao, lakini hawaangamii kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alipotazama akawaambia kwamba watu wa leo hii wanaokoa vyakula, watu wa leo hii wanatafuta wawe na hasira kubwa ya pesa katika mabenki, katika manyumba zao, watengeneza manyumba zao, si wasafi, si wana amini, si wana tiles, lakini ndani ya mioyo zao hawana Mungu. Wapendwa, maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia kwamba atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataishi, baadaye atakuja kwangu nitamtengeneza maisha, lakini atakayetengeneza nyumba yake, nyumba ya Mungu ni moyo wako. Bwana asifiwe. Mungu atakayepoteza nafsi yake, yani akuja kanisani ajisacrifice na vitu vyake kwa ajili ya Bwana Yesu, ataponywa, ataokolewa, vitu vyake vitaokolewa. Bwana asifiwe. Yani vitu vyake, Mungu anapokuokoa anakuokoa na vitu vyako. Bwana asifiwe. Mungu anapokuokoa wewe mpendwa, anakuokoa na vitu vyako. Lakini watu wanakuja kanisani kuokoa mwili, lakini hawaokoa mioyo. Kuokoa mali, kuokoa vitu, lakini hawaokoa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mstari wa 36 kwamba kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Tumeona matajiri wengi. Mlikuwa na wakati nilikuwa nafanya kazi Intercontinental Hotel, nikakutana na marais wengi, rais kama Kamuzu Banda wa Malawi, nimewahi kusalimiana na yeye. Paul Kagame wa Rwanda nimewahi kusalimiana na yeye. Rais Mkapa wa Tanzania nimewahi kusalimiana na yeye. Mpendwa, ninapomalizia nikukumbusha tu, Biblia inasema kwamba mstari wa 38, maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu hatamuonea haya mtu huyo. Watu wanaokoka wakiwa Nairobi, wakienda nyumbani hawajaokoka. Watu wanaokoka wakiwa wamekuja kanisani Jumapili, wakitoka hapo majumbani mwao hawajaokoka. Usipoomba Mungu mpaka jirani yako akutambue kwamba umeokoka, wewe umemwonea Bwana haya, na Mungu naye atakuonea haya. Usipoenda nyumbani kwenu umwambie baba yako na mama yako kwamba umeokoka, utangaze wokovu wako sawasawa, basi umemwonea Bwana Yesu haya, naye Biblia inasema kwamba atakuonea haya. Yaani maana yake ni kwamba usipokuwa na msimamo katika wokovu wako, wewe umemwona Bwana haya. Watu wanaficha wokovu. Watu wanaficha wokovu. Akitoka hapa kenda ni safi, achaokoka. Nilikuwa nazungumza jana kwamba watu wengine anapanda gari Nairobi hapa, akiingia kwa gari anapata msichana kwa gari, wanaanza kutongona sana. Na akifika nyumbani kwao anashuka na msichana huyo, anasemekana ameenda nyumbani na kumbe ameenda loji. Amepata msichana kwa gari, tembea naye, ameoa. Nimewahi kushuhudia hiyo nikiwa na mke wangu siku moja tukienda kwa kijana mmoja tu. Na msichana alikuwa anaenda Uganda na kijana hapa tu.
Akasema nimepata bibi kwa gari. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba haijalishi uko wapi mpendwa, haijalishi uko kwani, haijalishi uko kwa njia mbili, uko kwa gari, haijalishi umesafiri hujasafiri, lakini lazima mtangaze Yesu, lazima utangaze wokovu wako. Kila mtu aliye karibu na wewe ajue kwamba umeokoka. Kila mtu ajue kwamba umeokoka. Ndio Yesu naye hatakuonea haya. Watu wanasema wameokoka, lakini wakienda nyumbani wanaomba matawa, wanakunywa mitishamba, wanajichanganya na wazazi wao. Mama anawaambia kwamba hapa mambo ni tofauti. Wokovu Nairobi, hapa ni tofauti. Anaanza kuabudu miungu za kwao, anaanza kujichanganya, anaanza kulamba miungu za kwao, anaanza kuchingizwa tena, akirudi huko amechanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba utapata nini baada ya kujiwacha mambo ya Yesu na kuchanganya na mambo ya jamii yako? Utapata faida gani? Utapata nini? Umetoka Nairobi umeokoka, ukifika nyumbani kwenu hujaokoka, unaanza mambo ya dunia, utapata nini? Mwisho tusimame juu. Utapata nini? Ni Biblia imesema utapata nini? Hii ni faida gani? Mimi sihubiri mtu, sina mbingu nitakayopeleka mtu. Nakuhubiria tu angalau upate wokovu ukusaidie wewe siku zijazo, siku za usoni, wakati wa shida ndio utajua maana ya mtu kuokoka. Wakati matatizo yatakuja kupata, hutakuwa na pasta karibu, hutakuwa na mama wa kanisa karibu, hutakuwa na karani karibu. Hapo ndipo utajua kama umeokoka ama ni mtu wa mwili. Sasa angalia, tunaenda kuomba mpaka uangalie mwenyewe kama utaenda mbinguni ama tunakuacha hapa. Tutakuzika kwa 4x6 tukuacha hapa, ama wewe uko miongoni mwa wale watu wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifikirie vizuri. Nataka ujioje vizuri. Wewe ni uko katika miongoni mwa wale watu wanaenda mbinguni ama tutakuzika hapa 4x6 tukuache hapa? Kwa sababu wale watu mimi nahubiria ni wale kwenda mbinguni.